Leo mnamo majira ya saa 9:20 maeneo ya Ngukumo katika wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora, kuna basi ya kampuni ya Minza Investment ambayo ilikuwa inafanya safari kutoka Mpanda kuelekea mkoa wa Simiyu. Katika majira hayo ya saa 9:20 maeneo ya Ngukumo, gari hilo lilipata ajali na kuweza kupinduka au kuacha njia na kusababisha vifo vya watu wanne na majeruhi kadhaa. Chanzo hicho ajali baada ya kufika eneo la tukio tumeona ni dereva kutokuwa makini na alishindwa kulimudu gari hilo na kusababisha gari kupoteza mwelekeo na kwenda njia tofauti na kusababisha gari kupinduka na kusababisha madhara ambayo nimeeleza hayo. Baada ya hiyo dereva amekimbia, lakini dereva amefika anaitwa Jafari Saidi ambaye ni mkazi wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kumfuatilia kwa kuwasiliana na mwenye gari kujua kumbukumbu za dereva zikoje ili tuweze kumtia nguvuni na hatua za sheria zifuatwe. Kwa kipindi hichi cha mwezi Julai zaidi ya madereva 28 tumewafutia leseni zao na tumekuwa wakali na tumepewa onyo zaidi. Tutaendelea kufanya doria kuhakikisha tuna hali ya mkoa hasa katika swala la usalama barabarani na kwa liko salama.
Wenzetu wa Nzega wamewahi mapema, wamekuta watu bado wanaendelea kuokolewa. Kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi tukaokoa majeruhi na kuwakimbiza hospitali kushirikiana na ambulance za hospitali za hapa za halmashauri, na wengine wakatoka, wengine wa kwetu wa fire wakatoka pia mjini Tabora mjini, tukafika hapa tumeokoa watu. Kwa hiyo tunashukuru mpaka saa hizi kazi imesha kamilika, majeruhi na waliokufa wote wamepelekwa mahali panapohusika. Na waomba wananchi wowote wanapopata kuona ajali yoyote, ajali kama hii au ajali ya matukio ya moto, wapige haraka sana fire 114. Sisi tuko tayari wakati wote kuwahi kwenye matukio, sababu tunapoendelea kuchelewa wananchi au wale wahusika wanakufa. Lakini
Ukiangalia mazingira mwenyewe, barabara imenyooka, yani basi inawezekana imekuwa amesinzia, ndio maana ajali hii imetokea.
Nimesikia tu kama watu wanalia, nikaja kama kuangalia kukuta kweli ajali imetokea. Nilikuwa si mle ndani sikuingia mimi, nimeokolewa tu wale wa mwanzoni. Ehe, wa mwanzoni ndoni, wengine walikuwa wametoka wazima, wengine wamekufa.